Kwanza kabla ya kuchonga kona. Young Africans ndio timu ambayo ina kocha maalum kabisa kwa mipira ya kutenga. Asubiri kuona namna gani anaweza kutumia. Kangwanda mwisho ule mpira wa juu kwenda kuondoshwa. Bakari kwa Shadrack Boka. Shadrack Mayday, Mayday weka pasi ya chini chini ndani, anacheza kipa Redemptus Jacob Masawe, nahodha muda wote anaondoka kwa upande wa Namungo. Kwa mlinda mlango Suleiman naondoa mpira wa juu juu. Wachezaji wachache wa Namungo wa juu wanakwenda kupambana. Nyenye Rogers Gabriel Masawe Rogers Nyenye kata pasi ndefu kwa Redemptus. Baka anakuwa wa kwanza, anacheza pasi kwa Djigui Diarra. Uchaguzi ni pasi ndefu pembeni, ameshaanzisha ule mpira yao. Albert Kangwanda, Albert pitisha pasi kwa Shadrack Boka kwenda kuondoshwa. Albert Kangwanda kwenda kurusha. Albert
Maliza tuondoke bwana, tuondoke bwana.
anapewa tena Albert Kangwanda kwenda kucheza mpira, mwamuzi anaona ni foul, kwenda kulala Redemptus Musa kwenda kutafuta njia. Katanga Hussein anauomba mpira. Haya, mwamuzi Katanga Hussein amekamilisha dakika 45 za kwanza, dakika ambazo tumeshuhudia Young Africans wakipambana kutafuta nafasi, lakini hawajazitumia vyema kwa wakati wote. Sheikh Ture pasi yake ilipita kwa shauri ile shindwa kugusa mpira, lakini Namungo wakiweka kilinge kile cha kukumbushana baadhi ya mambo ambayo yametokea kipindi cha kwanza na pengine kama hayakuwa mazuri yasitokee kipindi cha pili na maeneo ya kuboresha zaidi. Kwa pamoja wanasonga kuelekea kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Nyota wawili ambao kwa pamoja walicheza KMC na sasa kwa pamoja wapo ndani ya kikosi cha Namungo. Imefanyika kazi dakika 45 za kwanza, isivyo bahati hatujashuhudia bao lolote. Namungo Football Club 0, Yanga Sports Club 0. Hawaonekani kuwa na wasiwasi wowote kuelekea katika dakika 45 hizi, lakini sehemu ya haya Nyuki Katanga Hussein kutoka Tabora aendelea kutazama muda kisha kuanzisha kwa wakati sahihi kwa dakika 45 zingine. Mwana Nyanzara Junior akiwa ametulia kwa kutazama mchezo kama ilivyo kwa Kanyenye sita. Bado kina Lambe wakionekana kurusharusha mikono yao, na wakati huu ambao anaitumia vyema kabisa Katanga Hussein kupuliza filimbi kuanzisha dakika 45 zingine. Namungo Football Club wakianzisha si cha Namungo. Yanga amefanya mabadiliko, amekwenda nje Sheikh Ture, ametambulishwa mchezoni Hussein Zakwani.
Usajili mwingine mpya uliofanyika kabla ya msimu mpya kuanza. Haya, Nyuki Katanga Hussein kutoka Tabora aendelea kutazama muda kisha kuanzisha kwa wakati sahihi kwa dakika 45 zingine. Mwana Nyanzara Junior akiwa ametulia kwa kutazama mchezo kama ilivyo kwa Kanyenye sita msimu huu dhidi ya Young Africans. Bado uko nami Ayubu Hinjo, tutakuwa wote mpaka mwisho wa mchezo. Kwa misimu minne mfululizo ya hapa karibuni, Yanga haijamaliza mchezo katika uwanja huu pasi na kupata ushindi. Pengine huu unaweza kuwa msimu. Anaona anachelewa, mpira ambao tayari umesharejeshwa ndani na Shalulile, lakini mwingine upo ndani ambao ulirushwa na Ball Boys. Abuya anamwekea mpira Boka. Albert Kangwanda, Albert Kangwanda, pasi ya chini kwa Shalulile, lakini kwenda kucheza mlinda mlango, kwenda kupitia tena Duke Abuya. Mudathir Yahya. Maxi nyanyua cross ndani kwa Peter, anaingia Mudathir Zakuani, pasi ya chini chini kwenda kuugusa Frank Magingi, unatoka nje. Kona ya sita, yule yule Albert Kangwanda kwenda kupiga kona, kaanza kona fupi kwa Zakuani, anaweka cross ndani, mpira unapita Shadrack Boka! Bao la kwanza la wananchi msimu 2026-27 ni left back. Mayday, mayday, Shadrack Boka anaifungua akaunti yake, anaifungua akaunti ya Yanga, anazifungua furaha zote za mashabiki wa Yanga Tanzania. Mpira ambao ulipita kwanza kwa Yanga 2026-27. Wametumia dakika 69 kupata bao. Wanapambana tena wananchi kupata nafasi nyingine. Buya. Wanaondoka sasa wananchi. Kangwanda, Zakuani ameingia kupambania mpira. Jacob Masawe kwenda kupiga shuti, mpira anacheza mlinda mlango, bao la pili. Maxi Mpia Nzengeli, shuti kali ambalo linakwenda kumpa bao la pili kwenye wakati ambao Suleiman Abraman ilikuwa ngumu sana kwa upande wake, katika nafasi ambayo huwezi kuamini kama bao linafungwa. Ndio nafasi ambayo Max Nzengeli anatanua wigo kwa upande wa wananchi na kuandikia bao la pili. Ilikuwa nzito sana kwa mlinda mlango. Wanachinja wananchi, wanachinja. Duke Abuya alimtengea Albert Zakuani, akaitoa tena pasi ya nje kwenye nafasi ambayo aliingia kwa nguvu sana Jacob Masawe. Max akaachia fataki ile kuandika bao la pili kwa upande wa Yanga. Tazama makosa ya kiulinzi yanavyokwenda kumfaidisha Max Nzengeli. Anyuliwa mpira kwa Hibat Lukindo. Lukindo! Namungo anapata bao moja. Hibat Lukindo alichohakikisha kwanza, hakuna clean sheet kwa Djigui Diarra. Pep Guardiola mnene anatabasamu, ikiwa ni super sub ambayo ameifanya ambayo inakwenda kutoa matumaini kwa wauaji wa kusini.
Anaruhusu bao Djigui Diarra kwenye nafasi ambayo alipambana yeye mwenye Hibat Lukindo kuanzisha shambulizi.
Aje.
Aliugusa ule mpira akapambana Samson akiwa onside. Hibat Lukindo anapiga shuti ambayo linamshinda Djigui Diarra na anafunga bao kwa Namungo. Labda matumaini yanaweza kurejea nje kwenda kurusha Rogers Gabriel, Samson Albert nyanyuliwa mpira mrefu tena, anajaribu Hashim Manyanya anababatiza. Maxi kwenda kuondoka kwenye njia, anapigwa pasi kwa Peter Shalulile. Shashaman Shalulile pambana na Juma Shemvuni, mpira unatoka nje, ametoa nje Juma Shemvuni, akilalamika Idrisa Bandali, meneja wa kikosi cha Namungo, akilalamika akiamini kwamba Shalulile ndiye ametoa, lakini mpira utaelekezwa lango la Namungo, tayari usharushwa, wamepoteza wananchi. Hansi Masud, Franki Magingi anafanya makosa, Shalulile! Ukitaka kujua binadamu ana roho mbaya kiasi gani, tazama kofi analopigwa mbu na mwili wake. Shashaman Peter Shalulile kwenye dance ya staili aina yake anakwenda kuandika bao la tatu kwa Yanga. Franki Magingi anafanya makosa, makosa ambayo kwa mtu kama Peter Shalulile, top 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 striker, anakwenda kuyatumia vyema kuongeza wigo kwa wananchi kuandika bao la tatu. Karibu sana kwenye ligi kuu ya NBC. Peter anafungua akaunti yake ya mabao likiwa ni bao la kwanza kwake. Ibrahim Bacca, Djigui Diarra, Mwamnyeto pitisha pasi kwa Mudathir Yahya, Ibrahim Bacca, Maxi. Ni filimbi ya Katanga Hussein anaipuliza kukamilisha mchezo katika wakati ambao Shashaman anashukuru kwa kile ambacho amekiona akimfurahisha.